Yes, uhali gani mtazamaji wa Cawabe Sports? Mimi naitwa Christopher Beda na nyuma ya kamera yupo Jafet. Naam, leo hii tupo katika uwanja wa KMC ambako Yanga ndio chimbo lao la nyumbani katika viwanja vya nyumbani ambako Young Africans walihamia uwanja huu na wakianza vizuri na kupata matokeo mazuri zaidi. Walicheza dhidi ya Mashujaa na walicheza pia dhidi ya Tanzania Prisons na zote pia wamevuna zaidi ya magoli mawili. Na leo hii hapa wako kwenye maandalizi ya mwisho mwisho kwa ajili ya kuwavaa Fountain Gate katika mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, na hii ni mara baada ya kutoka Dodoma kwa kishindo kizito kwa kushinda goli 4-0. Sasa basi wamerejea nyumbani kwenda kumaliza mwaka siku ya tarehe 29 ya mwezi wa 12 mwaka 2024. Kama unavyoona nyuma yangu ni wachezaji wa timu ya Young Africans ambao wanahakikisha kwamba wanakwenda na morali ya hali ya juu kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata alama tatu muhimu na kuwafurahisha mashabiki na kufunga mwaka kibabe zaidi. Kumbuka Young Africans kwa sasa wapo nafasi ya pili, tofauti yao ni alama moja tu na watani zao wa jadi ambao ni Simba Sports Club mnyama. Je, mchezo ujao watafanya vizuri na huku watani wao kesho watafanya vizuri ama watafungwa ili sasa wao wapate gap, wakishinda waweze kushika nafasi ya kwanza. Namna ambavyo unaona wachezaji ambao walikosekana katika mchezo uliopita ikiwemo Maxi Mpia Nzengeli, Aziz Andabwile, wote wapo kiwanjani na wakifanya mazoezi madogo madogo, pengine kesho tukawaona uwanjani. Lakini pia nikiangalia kwa mbali naona pia Israeli Mwenda akifanya mazoezi, pia tukimwona Kennedy Musonda naye pia akifanya mazoezi kwa ajili ya mchezo unaokuja. Pengineo wachezaji wengine wa Young Africans wako vizuri, Farid Musa Malik, Jonas Mkude. Ni swala tu la mwalimu kuweza kumwanzisha huyu nani aanze na yupi sianze. Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli wote wako vizuri. Ukimwangalia pia Salum Abakar Shoboy, magolikipa wa Young Africans, kasoro tu Djigui Diarra, lakini pia Abdulwahab Mshery yupo, Komen pia naye yupo. Ukimwangalia Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Abdurrahman Bacca wote pia wapo. Ukiangalia kwenye viungo Aziz Ki, Mlazi Khalid Aucho yupo, Mudathir Yahya yupo na wengineo wapo pia. Na ukiangalia safu ya ulinzi ya ushambuliaji tunamwona pia Prince Dube naye pia yupo kwenye kiwanja. Pia ukiangalia Clement Mzize naye pia yupo. Kwa hiyo kama Cawabe Sports tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakupa kile ambacho kinaendelea ndani ya wiki hii kabla ya Yanga kwenda kuwavaa Fountain Gate. Mimi naitwa Christopher Beda na hii ni Cawabe Sports. Nyuma ya kamera yupo Jafet. Uhali gani mtazamaji wa Cawabe Sports? Hiki ni kikosi cha timu ya Young Africans. Maandalizi makubwa mno kuelekea mchezo wao wa mwisho wa mwaka dhidi ya Fountain Gate katika uwanja huu wa KMC Complex. Kumbuka Young Africans sasa basi uwanja wao wa nyumbani ni uwanja wa KMC Complex, na sasa wapo kwenye mazoezi ya mwisho mwisho kuelekea katika mchezo huo ambao wapo nao wanacheza siku ya Jumapili tarehe 29 ya mwezi wa 12 mwaka 2024. Ni kutoka katika uwanja wa KMC. Maandalizi kama unavyoweza kuyaona, wachezaji wote wako fiti: Khalid Aucho, Jonas Mkude, Aziz Ki, Stefan Kibwana Shomari na Bakari Nondo Mwamnyeto na wengineo. Lakini pia ukimwona kwa mbali Sead Ramovic, kocha mkuu wa timu ya Young Africans, naye pia yuko na benchi nzima la ufundi la Young Africans. Yanga wanafanya mazoezi yao ya mwisho mwisho. Kumbuka tu kwamba imesalia siku moja kwenda kushuhudia mchezo katika uwanja huu huu wa KMC Complex ambako Yanga ni kama uwanja wao wa nyumbani. Mchezo wa mwisho Young Africans aliibuka na ushindi wa goli 4-0 akiwa ugenini. Hivyo basi akasafiri kutoka Dodoma hadi kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Fountain Gate katika uwanja huu Wa KMC siku ya Jumapili. Morali kwa wachezaji iko hali ya juu kwelikweli. Prince Dube tunamuona kama akiwa na mwendelezo mzuri, mechi tatu mfululizo anafanya vizuri, na sisi tutamani tutaraji kuona mechi zinazokuja Young Africans wakiendelea kufanya vizuri zaidi. Kumbuka Yanga kwa sasa wapo nafasi ya pili wakiwa na alama zao 36, huku juu yake Simba Sports Club mnyama akiwa na alama zake 37 kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Bwana, hii ni Cawabe Sports. Kama sisi tuko hapa ya kuendeleza kukupa kile ambacho kipo mitaa hii ya KMC.
Deusi. Memo.